Television, the City Station.
Lengo la ziara hii kwanza ni mahusiano.
Ndio.
Pamoja na mahusiano, tutatoa nafasi kwa waheshimiwa madiwani ili kujua mwenendo na utaratibu mzima wa kiwanda chako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hii ndio kamati ambayo ilileta maombi ya kupunguziwa ile kodi yako
Ndio. Ndio.
ya ushuru wa madini.
Ndio.
Na sisi mara nyingi sana tunapenda mahusiano baina ya wafanyabiashara.
Ndio.
Lengo letu kuwa hatuhitaji kuona kwamba anakuja kiongozi ndio anapewa malalamiko wakati sisi wenyewe wahusika tupo.
Ndio. Sawa sawa.
Tuanze kuyapokea sisi, tuone mchakato wetu tunafanyaje, tunafikia wapi, ili kutafuta nguvu nyingine ya ziada huko mbeleni, lakini kuna kitu ambacho tumekaa naye kama kuzungumza.
Mm. Ndio.
Na ndio maana mkurugenzi alisema kwamba moja, tusikize changamoto kutoka kwako, lakini la pili ni hilo, lakini la tatu ni baadhi ya malalamiko ya wananchi.
Ndio.
Na mimi naamini malalamiko haya mengine lazima tufike kwa mahali tu wa kweli kwamba nayo unaafidia kwa njia moja ama nyingine.
Ndio. Mm.
Lakini katika baadhi ya malalamiko pengine sisi halmashauri ni kikwazo, tunachelewesha utekelezaji wa yale ambao unakusudia kuyafanya.
Ndio. Ndio.
Tumesikia, tumeona, kwa sababu kabla hatujafika hapa tumepita shuleni ili kwanza kuondoa ile dhana ya taarifa ambayo tulikuwa tunazipata kutoka mtaani.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kuna kitu tumefanya pale shuleni na tukasema mnyonge mnyongeni haki yake apewe, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo umevifanya, lakini tukalazimisha na kwa ushauri kwamba lazima ufike mahali na wewe upate barua zile za shukrani, ima kutoka halmashauri au kutoka pale ambapo msaada umeuelekeza.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Sawa.
Lakini tukaenda mbali zaidi, miongoni mwa madiwani wenzetu Mheshimiwa Omari wapi? Omari Mzee, na akakiri kwamba kuna vitu mnavifanya kule Makorora kwenye shule ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa.
Ndio. Mm.
Lengo ni kupunguza mrundikano wa wanafunzi hao waliokuwa chaguo la mwaka huu kuelekea form 1.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza kwa niaba ya halmashauri kushukuru.
Ndio.
Pia ni taarifa ya ujenzi wa ukuta katika ile shule, kitu ambacho binafsi uliahidi.
Ndio. Ndio.
Nini kinachelewesha?
Mpaka sasa hivi naendesha kazi zangu na malalamiko yapo ya kawaida, kama vile kwenye kampuni hakukosi matatizo, lakini sina tatizo lolote na serikali wala sina tatizo lolote na jiji, na misaada mingi ninapoihitaji huwa nasaidiwa.
Ndio.
Nafikiri nilikwambieni mimi nitajenga, lakini chini ya usimamizi wa jiji, injinia awepo, kwa sababu hivi vitu vya serikali kesho vinaweza vikakugeuka, ukaambiwa mchango ulileta mdogo, simenti ilikuwa imechanganywa vibaya.
Engineer.
Lakini kama walijenga wao wakasimamia wao, tatizo lote nitakuwa la kwao wenyewe. Sasa kujenga ukuta lazima kwamba upate kibali kutoka kwa jiji na wasimamie, kwa sababu ukuta tuliokubaliana sio kwamba kuzungusha uwanja wote, kuzungusha huku mbele ili watoto wasione magari yanapopita kuwasumbua, mpaka kuzungusha huku nyuma.
Tulipokee sisi tumekuja wote kama halmashauri.
Mm.
Kwa hiyo tunapoambiwa kibali kimecheleweshwa, sio injinia, ni mimi kama msimamizi wa halmashauri.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sisi tulichukue, tutakwenda kuzungumza wenyewe kama management kule kwenye utendaji wetu.
Tanga Television, the City Station.